E bana, bado tuko kwenye mwendelezo wa Raha Mfululu na kama unavyojua tunaelekea mwishoni mwa mwaka na mpaka hivi sasa Liverpool amemshusha pale Arsenal kileleni pale, yeye sasa hivi amekaa juu. Tunaenda kupiga story na wadau mbalimbali wa michezo kuweza kujua mashabiki wana kipi ambacho wanakizungumza. Inawezekana Liverpool wakasalia kuwa pale kwa maana msimu huu wakawa ndo machampion wa EPL. Niko hapa na Mwamba bana, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Unakutana nani mzee?
Ah, mimi naita wananiita James.
James au sio? Eh bana James, tumemwona Liverpool amekaa pale kileleni, amemshusha Arsenal. Inawezekana Liverpool msimu huu ukawa ni msimu mwema kwao au msimu mzuri kwao kwa kuchukua taji.
Yeah, inawezekana sababu ukiangalia walianza kukusuasua na sasa hivi wanafanya vizuri wakiwa na alama zao 42 kama sikosei, sio? Wako juu pale, Arsenal nafasi ya pili, Aston Villa nafasi ya tatu, lakini pia Man City nafasi ya nne. Kwa hiyo inawezekana kabisa, lakini kwa sababu inawezekana kwa sababu ukiangalia ligi ya England sasa hivi kila timu inashinda leo, kesho inafungwa, inashinda leo, kesho na draw. Kwa hiyo hivyo.
Eh bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Bomba.
Fresh.
Unakuita nani mzee?
Mimi naitwa Jackson.
Eh bana, msimamo wa EPL unaoona Arsenal ameshushwa pale na Liverpool na sasa yuko juu pale on top Liverpool. Unamwona Liverpool akiwa champion msimu huu?
Liverpool hawezi kuchukua ubingwa. Ubingwa pale tumewekea Man City. Wengine wanajikongoja tu.
Man City yuko nafasi ya 4 lakini.
Sawa.
Haikutishi.
Man City ndo anayetisha Uingereza.
Kwa nini Man City?
Ndio mwenye kikosi bora.
Kwa nini Liverpool kikosi chao una shaka nacho?
Si bora hata United kuliko Liverpool.
Eh bwana, wewe ni mshabiki amezungumza akisema anamwona Liverpool hataweza kung'ang'ania pale ambapo ameshikilia kwa sasa. Amempa nafasi kubwa sana Man City, na tupo bado kitaani na DStv Raha Mfululu. Tuendelee kupiga story na mashabiki kuweza kujua msimamo ulivyo na kipi ambacho wao wanakitaraji kukiona mwisho wa msimu. Bana, naitwa Ibrahim Rajab, Ibra Jara. Unaweza kuona labda Liverpool anaweza kusalia pale kileleni na mwisho wa siku kuwa champion wa EPL.
Ah, Liverpool yupo kama yupo likizo. Kwa tumemwachia pale, watu wameenda kula sikukuu nini. Jumatatu anashuka pale.
Yuko pale anakuja kwa kasi sana Aston Villa, lakini pia Manchester City.
Ana kasi bwana, Liverpool ana kasi ya kutisha. Ana kasi.
Man City.
Ah, huyu hatumfikirie. Huyu hatumfikirie. Timu ambayo inaweza kuwa champion ni Arsenal.
Arsenal tu.
Yeah.
Mwisho nilikuwa na uhakika mimi ningemshusha tu.
Lakini Man City ambaye anakupa pressure yuko dhaifu hali kweli kweli msimu huu.
Sio mbaya, yani Man City unaweza kumuona kama vile anachechemea, lakini mwisho wa siku anajua kumaliza mbio vizuri, unajua eh. Kwa hiyo yule mtu mimi kidogo ndo ananipaga mawazo, achana nao kina Arsenal na wengine wengine hao, mimi wale wanachangia tu point kutupa, lakini mkubwa mimi ambaye naangalia wananifanya mimi nisilale, niwaze ni Man City.
Eh bana, huyo ni Jogoo, shabiki mwenyewe wa Liverpool akisema kwamba yeye anaona upo uwezekano wewe kunyanyua makwapa mwisho wa msimu, lakini akiwa na hofu kubwa sana na Manchester City licha ya kwamba Manchester hajawa na kiwango kizuri sana tangu msimu uanze. Bwana, naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Ball Dancer. Bado tuko kitani. Na niko na mdau wa soka hapa, ni shabiki kindakindaki wa Liverpool, Mzumbe. Ataenda kuzungumza pia kuhusiana na msimamo, vipi Liverpool anaweza kushikilia bomba mpaka mwisho wa msimu na mwisho wa siku kuwa champion.
Kwanza tuna furaha, naona mwaka unamalizika, unatamatika, Liverpool tukiwa kileleni. Tumemwangusha tembo Arsenal. Unajua Arsenal alikuwa amekaa kwenye mti. Na ushawahi kumuona tembo amepanda juu ya mti kwenye tawi amekaa pale. Liverpool tukachukua manati ile. Kocha. Chali. Arsenal yuko chini. Liverpool sasa tuko kileleni. Nawakumbusha mashabiki wa soka duniani, sio Uingereza tu, duniani. Liverpool, Jurgen Klopp ndiyo kocha pekee ambaye ameweza kuchukua ubingwa mbele ya Pep Guardiola akiwa kwenye ligi husika. Ni makocha watatu, lakini lazima nimtaje Klopp kwa sababu Klopp sasa hivi ndo anaongoza ligi. Conte ameshawahi kufanya hivyo akiwa na Chelsea, lakini pia Jose Mourinho ameshawahi kufanya hivyo nchini Hispania akiwa na Real Madrid, alafu Pep Guardiola akiwa Barcelona. Kwa hiyo Pep Guardiola rekodi zake zinaonyesha kwamba sehemu yote ambapo anaenda yeye ndo anakuwa mtawala wa ile ligi. Lakini katika misimu yote ambayo ameifundisha ni makocha watatu tu ambao wameweza kuchukua ubingwa mbele yake. Jurgen Klopp yupo. Na msimu huu Klopp anaenda kufanya kile kile ambacho aliwahi kukifanya. Hiki ambacho tunakifanya Liverpool, yani kuchukua ubingwa mbele ya Man City, ni kawaida yetu.
Kwa hiyo uwezekano wa kuwa champion upo mkubwa.
Uwezo wa kuwa mabingwa upo, na uzuri wa Liverpool sasa hivi kuna majeruhi tulikuwa nao sasa hivi wamerudi. Diogo Jota amerejea, Thiago Alcantara Maserati anarejea, lakini pia Andy Robertson fullback ya kushoto anarejea. Kwa Liverpool msimu huu tumekaa kileleni, hatushuki mpaka ubingwa. Tuna uzuri tunaenda kuchukua ubingwa wa 20, tunaenda kuwa sawa na mashetani wekundu Manchester United baada ya ubingwa wa manyanyaso wa Sir Alex Ferguson. Mako ubingwa wa Ferguson ulikuwa manyanyaso, mara waseme marefa, alikuwa na nguvu kubwa, alikuwa anasapotiwa na Malkia Elizabeth. Kwa hiyo sasa safari hii ule wao kujiita sisi ndio mabingwa wa muda wote pale Uingereza wanaokutamatika. Liverpool tunaenda kuchukua ubingwa wetu wa 20. Msimu unaokuja Mbappe anakuja Liverpool, unakuwa bingwa wa 21. Tunakuwa sisi ndio watawala.
Bana, huyo ni Marco Mzumbe akizungumza, shabiki wa Liverpool. Yeye akisema bana Liverpool ina uwezekano mkubwa wa kuchukua ubingwa wao wa 20. Je, itawezekana? Ni swala la kusubiria na kuona. Bana, mimi naitwa Ibrahim Rajab Ibra JR, ni Table Dancer, lakini nyuma ya kamera Mtumbadi Motelu ndio aliyesababisha mchongo mzima wa sisi kuonekana na kufanya hiki ambacho tumekifanya. Bana, tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.